Shalom, bibi harusi wa Yesu Kristo. Na wasalimu kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Na habari za jioni marafiki wote. Ni jambo la baraka sana kukutanika pamoja chini ya dari hili kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu na awabariki kwa wingi. Amen, nawapenda. Namshukuru Mungu aliyetusafisha salama kutoka Sumbawanga kuja huku Kilimanjaro, Moshi, Mwanga. Sio haba, safari ya kuchosha kweli kweli. Inahitaji tu mkono wa Mungu kushikilia. Amen. Tulikuwa chovu jana, lakini leo tunajisikia vizuri. Tunashukuru kwa maombi yenu kutuombea, hatimaye tuko hapa. Naamini Bwana aliweka wazo kwa ndugu yetu Hasi na kwa wapendwa wote walioshirikiana naye mpaka leo hii, wazo lao, shauku yao Mungu ameitimiza. Tunamshukuru Mungu kwa jambo hilo. Bwana awabariki sana. Nashukuru kwa mwaliko wa heshima kabisa. Wahudumu tuko wengi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kwa mwaliko huu nikapata heshima niwakilishe wengine, wahudumu wengine. Nashukuru ndugu Hansi, barikiwe sana, pamoja na kwa kupitia mzee wetu Kaso alinialika, Moza akanipigia akasema mzee anakutaka, na baadaye nikaongea na mzee kwamba ndugu Hansi mchungaji wetu wa Mwanga ananialika kwa mkutano huu. Nashukuru kwa thamani hiyo na Mungu awabariki sana. Amina, amina, amina. Nashukuru kwa wote mliofika mahali hapa. Si jambo rahisi watu wakutanike wakusikize, hasa tunaishi siku ambazo ni shida kuaminiana. Inahitaji tu neema ya Mungu itushikilie, kutukutanisha pamoja na tudumishe upendo wa kidugu ambao ndio neno linatutaka tuwe nao. Maana bila upendano wa ndugu hakuna mtu ataingia ng'ambo ile. Tunahitaji kupendana sana kadri siku zinavyoendelea kusonga zaidi, tuzidi kushikamana zaidi. Na dhoruba zote zinazopita ni nzuri sana kwa sababu zinafanya bibi harusi akite zaidi na asimame vizuri zaidi. Na hasa sisi wahudumu, kwa niaba ya wahudumu wengine, ni wakati mgumu sana kwa huduma leo, kwa sababu huduma leo zimeingia kwenye kutoaminiwa. Huduma leo kuaminiwa ni kazi. Kwa hiyo wahudumu wenzangu, Mungu awatie moyo. Ni mahali ambapo unaweza kushangaa mshirika wako yule unaye siku zote kesho anakukana na kwamba huyu si mchungaji wangu, nitasimama mimi kama mimi. Usishangae na kwamba huduma tano leo hazina kitu cha kufanya chochote, lakini tumeshindwa tu kuelewa. Ujumbe hauwezi kujielezea wenyewe, nabii hawezi kujielezea mwenyewe. Inabidi huduma ya Mungu ya Roho Mtakatifu ije ikuelezee tumwamini Bwana. Hatuna ukweli, huduma tano hatuna neno letu wenyewe. Amen. Wala neno halijatujia sisi, limemjia mtu mmoja, William Marion Branham. Alafu sisi ni wanenaji wake. Sisi ndio tunaelekeza watu wamjue Branham ni nani. Amina. Na wamwamini Branham, na kumwamini Branham ni kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna mjumbe mmoja tu, tuna sauti moja tu ya Mungu, ni sauti ya Mungu iliyonenwa kwa njia ya nabii, na nabii huyo ni William Marion Branham. Bwana Yesu nawabariki sana. Na nishahubiri mara nyingi sana kwamba waliulizwa wale watumishi wa Mungu siku za Yesu, wale mitume, wakasema kwenye ule mkutano ambapo Yesu alihubiri siku tatu mfululizo, hata watu wakawa wanahurumiwa na wanafunzi kwamba waachie watu sasa waende kijiji cha jirani wapate chakula, wapate pa kulala. Lakini Yesu akasema wapeni chakula, akasema hatuna chakula. Kama leo huduma tano zimeulizwa mna nini? Hatuna chochote tuwezacho kuwalisha watu, ila yupo kijana mmoja. Kijana mmoja anaitwa William Marion Branham, ana mikate mitano na samaki wawili, na hiyo ni namba 7. Kwa sababu siku zile Yesu alibariki chakula cha kijana mtu huyu mmoja, na kikatosha kula mkutano wote, na wakala wakashiba sana. Na kizazi hiki kina kijana mmoja pekee ambaye chakula chake au neno lake au mahubiri yake au huduma yake imebarikiwa. Na hiyo ndio tunayochukua kuwagawia watu. Mitume walikuwa na cha kufanya.
Ilikuwa ni kuwagawia watu chakula kile kimebarikiwa, na hicho ndicho tunachofanya, na Bwana Yesu Kristo abariki sana. Mimi sina chochote ila chakula cha kijana William Marion Branham, na hicho tu ndicho nitakupea. Bwana anatujalie sana. Sasa Yesu aliagiza waketisheni watu hapa 50, hapa 100, hapa kadhaa. Kisha Yesu alipomega mkate hakuwapelekea makusanyiko, aliwapa mitume, na mitume wakaanza kuwapa makusanyiko. Bwana anatujalie sana. Na nabii mara nyingi sana ameeleza ujumbe huu unaelekeza kwa wahudumu, ujumbe huu unaelekeza kwa wachungaji wenu, na ukiwa na swali lolote muulize mchungaji wako. Haleluya, amen, amen. Lakini adui hakosi kuleta shida, anasema hakuna haja ya mchungaji, kwa ujikalie wewe peke yako, na kwa maana ya kusema unasikiza kanda, hiyo sio njia sahihi ya kusikiza kanda. Kanda inasikilizwa kanisani kukiwa na mchungaji. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Na mchungaji anakuwekea kanda ya kusikiliza. Oh, jina la Bwana na ibarikiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ametushikilia katika dhoruba zote hizi. Wachungaji wenzangu, najua mnapitia nyakati hizo ambazo si nzuri, lakini tunamshukuru Mungu kwamba bado kungali kuna mikutano ya kutukutanisha pamoja na tumege mkate pamoja na tuwe na ushirika pamoja. Na hilo ndio kusudi la ujumbe wa saa. Kusudi la nabii ni watu wawe na umoja. Tunapaswa kuwa na umoja. Amen. Muunganiko wa pamoja. Na hilo ndio ombi la Yesu wakati anaondoka, naomba wawe mmoja kama mimi na wewe tulivyo mmoja. Alafu leo shetani anataka tutenganishe. Tunamkataa shetani, sisi ni wamoja, sisi ni ndugu, tusigombane njiani. Yusufu aliwaambia ndugu zake, ninyi ni ndugu, msigombane njiani. Mungu anatujalie sana. Sisi ni ndugu, twaweza tu kulichukua labda kwa mitazamo tofauti, lakini nia yetu ni moja. Kwa mitazamo midogo midogo ya kutofautiana isitutenge. Sisi ni ndugu. Tuna mjumbe tu huyu moja peke yake, tuna sauti tu hii moja. Mungu nawabariki sana. Nawampenda Bwana Yesu Kristo. Nawaletea salamu kutoka kwa wapendwa wenzenu Sumbawanga, kanisa la Sumbawanga mjini ambapo nahudumu, na Bwana awabariki sana. Amen. Walituma nyingi nyingi sana, zingetosha kuwa kifurushi, ingekuwa ni shida kuzibeba, lakini nawatulia leo jioni leo, na Bwana awabariki sana, mzipokee. Amen. Nimefuatana na wapendwa, amen. Nimefuatana na mke wangu kipenzi Diara, popote alipo apunge mkono, bunge watakatifu mkono. Amen. Amen. Pia nimefuatana na shemasi wangu mpendwa ndugu Gamaliel Urio. Alikuwa ameshatambulishwa lakini natambulisha tena. Mungu akubariki sana, pungia wapenzi mkono. Amen. Amen. Nashukuru Mungu kunipa shemasi mzuri ndugu yangu Gamalieli ambaye amekuwa pamoja nami siku zote popote nilienda, alikuwa yuko tayari kujitolea kuchukua muda wake na kuwa pamoja nami. Mungu akubariki ndugu na akupe maisha marefu. Amen. Bwana na wabariki. Nashukuru kwa ajili ya mapokezi mazuri mzee Kaswa pamoja na mchungaji msaidizi ndugu Mose na familia ya mzee Kaswa na wote viongozi wote wanaoshirikiana na mzee. Nashukuru kwa mapokezi yenu. Nimepokelewa vizuri, nimelala vizuri, nimekula vizuri, na hata tumekuja hapa tunashukuru kwa mapokezi ya mchungaji wetu ndugu Hansi pamoja na wote wanaoshirikiana naye pamoja na familia yake. Tunashukuru kwa mapokezi yenu. Tumekula, tumekunywa, tumepata kila kitu, hatujapungukiwa na chochote, na Bwana awabariki. Mungu awabariki kwa wingi. Sijui kama sauti inafika vizuri au ina mangwi au iko sawa. Iko sawa? Okay. Bwana Yesu nawabariki. Ninataka tu niwasalimie kwa ujumbe tu mdogo vile Bwana atakavyonipea. Amen. Na wazo tu kidogo hapa ambalo naamini Mungu atatusaidia. Nimelipata tu hapa na Mungu atusaidie sana. Mwaweza kusimama please? Okay. Pia nashukuru kwa ajili ya ndugu Amos Na ndugu wenzake wanaoshirikiana kufuatilia popote tuna mikutano na kwa ibada zetu zote, tunashukuru kwa kujitolea kwao. Sijawalipa senti hata moja mpaka leo, wamejitolea tu bure. Amen. Walinifuatilia mpaka huko Sumbawanga, wakaja wakachukua ushuhuda wangu. Sikuwa nimemshawishi mtu yeyote, lakini wamejisikia kufanya hivyo kujitolea. Mungu awabariki vijana wetu hao kamera na wanavyorusha juu kwa ajili ya kumsaidia bibi harusi popote. Bwana Yesu awabariki kwa wingi. Na hapa tuko nao ndugu Cosmas na wengine na vyombo vyenu vyote kwa ujumla. Bwana na awabariki sana. Tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, mfalme wa amani, Mungu wa Nabii Branham, tunazo shukrani nyingi sana kutuhifadhi maisha yetu chini ya ujumbe uliothibitishwa na kiumbe cha kimbinguni, nguzo ya moto. Tunasema asante kwa mkono wako kutushikilia. Bila wewe hatungefika hapa. Nguvu zetu hazitoshi kushikilia, tukishikilia wenyewe tutachoka, tutashindwa, lakini mkono wako ukitushika tutafika salama. Asante kwa wema wako na asante kwa fadhila zako ambazo Mungu umekuwa pamoja nasi siku zote, miaka yote tangu ulipotuita kwenye neema hii Bwana, tunasema asante. Asante kututumia watumishi wazuri waliosimama na ujumbe wa Mungu. Asante kututumia Yusufu wa kizazi hiki, ndugu yetu Joseph Branham, kushikilia ujumbe wa saa na kuhakikisha bibi harusi anapata chakula duniani kote. Asante kwa vipawa vyote umevituma, huduma zote tano umezituma duniani, huduma za kweli ambazo zina nia moja tu, kuwaletea watu ujumbe wa Branham. Na kushukuru kwa vipawa hivyo. Nashukuru kwa ndugu na dada wote waliojitolea kuweza kusaidia kazi yako iende, kwa mafungu yao ya kumi, kwa matoleo yao, kwa michango yao, kwa maisha yao ya kukutumikia kwa ujumbe wa saa, kwa maombi yao kote duniani. Na kushukuru kwa ajili ya hao Bwana, maana ni wewe unayetutia nguvu. Tunasema asante. Asante kwa ajili ya kanisa la Moshi, asante kwa ajili ya kanisa la Mwanga, na asante kwa ajili ya makanisa yote ya kaskazini na popote. Na kwa kunipenda hivi Bwana, nashukuru kwa fadhila hizi ambazo wamenifanyia, na nasema asante Bwana Yesu. Ni wewe unayenipenda kupitia watu hawa. Si rahisi isipokuwa mtu anakupenda ataketi na kukusikiliza na kukuamini. Asante Bwana kwa mapenzi haya makuu. Najisikia kuwa katikati ya marafiki wazuri. Hiyo inaweza kanipa uhuru wa kunena nao kwa uhuru na kwa moyo mkunjufu na kwa yote yaliyo ndani yangu ambayo kwa neema yako umenipea kwa ajili ya wengine. Umesema kipawa ni kwa ajili ya wengine. Maji, mto haujinywi wenyewe maji, mto hutoa maji ili wengine wafaidike. Hata ua halifaidiki kwa maua yake lenyewe, huwa linachanua ili wapitaji wachukue sehemu yake, na nyuki achukue sehemu yake, na kipepeo achukue sehemu yake. Bwana, tusaidie huduma zetu kwamba zitakuwa faida kwa wengine. Tusaidie Bwana, tunakabidhi maisha yetu yote kwako tunapokuja kwa unyenyekevu kufungua mkutano huu kwa njia ya maombi, na tunapoenda kulisoma neno lako takatifu, naomba ulibariki na yote tutakayoyanena uyabariki kwa ajili ya utukufu wako. Ukaponye wagonjwa, ukainue walio chini, ukawatie moyo waliokata tamaa, ukawainue waliorudi nyuma, wajionee aibu watubu, waendelee na safari tena, na ukawasongeshe mbele zaidi wale waliosimama vizuri kwa neema yako, wazidi kusonga mbele. Tunapojiachilia kwa mikono yako, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tubariki, amen. Na kusanyiko liseme amina. Amen. Tutaweza kufungua sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tutaruka kidogo, tutaenda mstari wa 13, tutaketi, alafu tutamalizia vifungu vingine tukiwa tumeketi. Ufunuo 10:1 hadi 9. Ufunuo 5:1. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa sababu hapakuonekana mtu aliyestahili, hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wenye wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 13. Okay. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake nalivisikia. Kiswahili waliandika kinyume chake, nasoma nabii alivyoiweka. Ehe, vilinisikia nikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Amen. Tuweza kuketi. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Twende Ufunuo 10. Hapa naona kuna kagiza kidogo, nisaidiwa mwanga kidogo, maandishi nayaona kwa shida kidogo. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake wa kuume alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyosikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, nenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae. Bwana naongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mungu na wabariki kwa wingi. Kichwa cha somo langu kutokana na vifungu hivyo tumesoma kinasema, ile hati miliki ya Adamu aliyopewa na Mungu iko wapi leo? Ile hati miliki ya Adamu Aliyopewa na Mungu iko wapi leo? Jina la Bwana na libarikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Nimepata wazo hilo kutokana na ujumbe wa Nabii Branham, ametuzungumzia juu ya hatimiliki. Na leo ndio tutajua, bila nabii tusingejua kuna hatimiliki. Tungejuaje Adamu alipewa hatimiliki na baadaye akapoteza hatimiliki? Na tuwe na somo kwamba sasa hiyo hatimiliki leo iko wapi? Bwana anatujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Wote tunafahamu jinsi ambavyo, amen, Mungu alimfanya au alimfanya mwana wake Adamu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Amina, kwa sura yetu. Alimuumba mtu mzima, hakuumba mtoto mchanga alafu akue aje awe mtu mzima. Alimuumba tu moja kwa moja ni mtu mzima. Alimuumba moja kwa moja ni mtu mkamilifu. Aliumba moja kwa moja ni mtu aliyekomaa. Haleluya! Aliumba mtu mkamilifu kwa kuanzia. Amina. Alikuwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Alifanana na baba yake, alinena kama baba yake. Haleluya! Alitembea kama baba yake, aliumba kama baba yake. Chochote alifanya, alifanya kama baba yake, kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Amina. Na kuthibitisha hivyo nitakuonyesha. Na Bwana anasema hata umbile lake, hata mishipa mwilini mwake ilifanana na Mungu. Kila kitu alicho Mungu Adamu alikuwa. Tuko pamoja mpenzi, kwenye ujumbe wa The Messiah wa mwaka 61 mwezi wa kwanza tarehe 17 aya 45. Kama yupo mtu anaweza kalimani itakuwa ni vizuri zaidi, ningeweza kupata urahisi huo. Niko na Kiingereza hapa, naweza kupata ndugu yeyote aje anisaidie mkalimani, ambaye ataenda haraka haraka vizuri. Karibu. Kama ipo ndugu anaweza kalimani, nimkaribishe. Kama hamna, mimi mwenyewe na niende moja kwa moja. Okay. When God made man in Genesis 1:26, wakati Mungu alipomuumba mtu katika Mwanzo 1:26, it shows, inaonyesha, if you are putting that scripture down, kama unaandika hayo maandiko, amen. Genesis 1:26, Mwanzo 1:26, it shows that God made man to be a god to begin with. Inaonyesha kwamba Mungu alimfanya mtu kuwa Mungu kwa kuanzia. Amen. Man was made to be a god. Mwanadamu alifanywa kuwa Mungu, a lesser god, Mungu mdogo. He was made in the image and likeness of God. Aliumbwa au alifanywa kwa mfano, kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. He had hands like God. Alikuwa na mikono kama Mungu. He had feet like God. Alikuwa na miguu kama Mungu. Eyes, ears and intelligence like God. Macho, masikio na ufahamu kama Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Oh, hallelujah. His whole fiber, yani uumbaji wake wote, maumbile yake yote, kila kitu mwilini mwake. Amen. Amen. Because he was a son of God, kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu, Jesus referred to him as God. Na Yesu amerejea kuelezea kwamba alikuwa Mungu. Bwana anatujalie sana. Na tuone zaidi kwamba alikuwa Mungu namna gani. Tu kwenye ujumbe huo huo The Messiah aya 48 mbele yake. Now sasa he is made in the image and likeness of God. Amefanywa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. That makes his, hiyo inamfanya ndani yake kaachia. When God made him, Mungu alipomfanya yeye Alipomuumba yeye, God give him some of his spirit. Mungu alimpa sehemu ya roho wake. Amen. Sehemu ya roho wa Mungu ilifanywa Adamu, part of his life, sehemu ya uzima wake, sehemu ya uhai wake. Amina. Sehemu ya uhai wa Mungu ilifanywa Adamu. And he is in the likeness and the image of God. Na yuko katika mfano na sura ya Mungu. Amina. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Ujumbe mwingine, Mungu akijificha kwa urahisi halafu akijifunua kwa jinsi hiyo hiyo. Aya 406. Upande ule mwingine, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni uzao uliotoka kwa Mungu, yeye ni urithi wa dunia, anaweza kutawala maumbile, anaweza kunena na ikawa. Ni kwa nini? Yeye ni muumba yeye mwenyewe, yeye ni uzao wa Mungu. Adamu yeye ni muumba yeye mwenyewe. Naomba niweke hiyo ione hivyo. Amina. Mungu alipoumba maumbile ambayo Adamu atayatawala, Mungu alipoumba maumbile ya dunia hii na kila kitu kilichoko ndani yake, aliachia sehemu Mungu hakumalizia, akijua nyuma yake yupo mtoto wake, mwana wake, Mungu mdogo, lakini ni Mungu mkuu duniani juu ya viumbe vyote, ambaye atamalizia uumbaji. Aliumba lakini akaacha hakumalizia. Aliumba vitu vyote vikiwa bubu, havikuwa na nature, havikuwa na nature, kwa sababu nature ya kitu ndio jina la kitu. Kwa alipopata Adamu ambapo ni Mungu mwenzake, haleluya, na Mungu ni mfalme, na wafalme hawezi kutawala mahali pamoja, wote ni watawala. Ilibidi wagawane eneo, mmoja atawale chini, mwingine atawale juu. Haleluya! Na huyu mkubwa yeye anatawala vitu vyote ulimwengu mzima, lakini chini yake kuna Mungu anayetawala milki inayoitwa dunia. Kwa alipewa milki, eneo la kutawala na mipaka yake, utatawala kufika hapa na hapa na hapa. Hii eneo lote ni la kwako, amua vyovyote unavyotaka, maana wewe ni Mungu. Ukipenda hiki kikae hapa, ni wewe. Hata ukikuta mti niliweka mahali hujisikii hivyo, unaweza ukauhamisha mti ukautoa hapa ukauweka hapa. Hata ukuta mto haujakaa vile unataka, hamisha. Alafu hata hivyo nimeviumba vyote, sijavipa majina, na jina la kitu ni tabia ya kitu. Kwa Adamu ilibidi aanze kuvipa tabia. Wewe ni simba, mbingu zikasema amina, haleluya. Wewe ni kondoo, anakuwa kondoo. Wewe ni nini? Ni fisi, anakuwa fisi. Kwa Adamu alikuwa anavipa tabia. Mungu aliumba akaacha asivipe majina, Adamu akaja akaanza kuvipa majina. Tuko pamoja, mwampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu hupenda kufanya kazi akishirikiana na mtoto wake. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata alipotuokoa aliacha sehemu ya watoto wake kumalizia. Alifanya akafika mahali akasema, sasa kazi nizifanyazo nanyi mtazifanya. Amina. Wakiwapokea ninyi wamenipokea mimi. Amen. Na wapeni mamlaka juu ya kila kitu, juu ya falme zote, juu ya kila nguvu za giza, juu ya inge na nyoka, vyote mtavikanyaga. Haleluya. Na wapa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Mkiwaondolea dhambi wataondolewa, mkiwafungia dhambi watafungiwa. Chochote mkifunga duniani nitafunga mbinguni, mkifungua duniani nitafungua mbinguni. Na wapeni mamlaka. Ni jambo lile alilofanya kwa Adamu, kwamba jina lolote kuloita ndio hilo hilo, na mbingu zitasema amina. Bwana natujalie sana. Mtu mmoja alihitaji wokovu, mtu mmoja alihitaji apate uzima wa milele, lakini Yesu alipokuwa amefanya kazi ya wokovu, haleluya, ametuokoa Kalvari kwa kumwaga damu, akachukua dhambi zetu akazipeleka kuzimu, tena kuzimu ya chini kabisa, na Biblia inasema kuzimu ya chini kabisa huko, ili isikumbukwe tena. Amina. Akamshinda shetani, akamnyang'anya funguo za mauti na za kuzimu. Haleluya.
Malaika wa mbinguni, malaika mkuu wa mbinguni au malaika aliyesimama kwenye mimbara. Na Biblia inasema aliyesimama kwenye mimbara ni wa pili kutoka Mungu. Na basi ni wa pili kutoka Mungu, malaika aliyesimama mimbarani kwa agizo la Bwana chini ya upako, akinena chochote mbingu zitaitika amina. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina. Twende kwenye ujumbe mwingine, The Uncertain Sound wa mwaka 60 Disemba tarehe 18 hadi 34. Anasema man in the beginning, mwanadamu hapo mwanzo, when he was made, alipoumbwa, a man is a god, mwanadamu ni Mungu. He is absolutely a god, kabisa kabisa yeye ni Mungu, sio ni nusu nusu, yeye ni Mungu kabisa. Na nabii sema ni Mungu kamili, ila tu ni mdogo chini ya Mungu Baba, lakini ni Mungu kamili. Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. For he was made in the image of God, kwa kuwa alifanywa kwa sura ya Mungu. Amen. Au kwa mfano wa Mungu. Being a son of God, akiwa ni mwana wa Mungu, and then he is heir of all that God is, naye ni mrithi wa kila kitu alicho Mungu. Alicho Mungu, wa kila kitu alicho Mungu. Yeye ni mrithi wa kila kitu alicho Mungu, sio alicho nacho Mungu, alicho Mungu. Kile Mungu alicho, Adamu ni mrithi. Bwana anatujalie sana. And the man was given a domain, na mwanadamu alipewa miliki. And the domain was the earth, na miliki aliyopewa ilikuwa ni dunia. You have power over the fishes. Una mamlaka au una nguvu au tuseme mamlaka. Una mamlaka juu ya nini? Samaki. Over the fowls of the air, juu ya ndege wote wa angani, and over everything, na juu ya chochote. He could speak, he could just speak. Yeye angenena tu, and everything obeyed him, na kila kitu kilimtii, because he was a god within himself, kwa kuwa alikuwa ni Mungu yeye mwenyewe. Hallelujah. Not universal God, si Mungu wa ulimwengu mzima. Amen. But amen. But I mean kachia. The God, lakini namaanisha nani? The God of heavens and earth. Lakini Mungu wa mbingu na nchi, huyo ndio Mungu Baba. Haleluya. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi ni Mungu wa mbingu na nchi, lakini Adamu ni Mungu wa dunia. But he was a ruler in his domain, lakini alikuwa mtawala kwenye miliki yake. Adamu alikuwa mtawala kwenye miliki yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, he was a king, alikuwa mfalme. Adamu alikuwa ni mfalme, a king ruler, mfalme mtawala. That was man, huyu alikuwa mwanadamu. And even now in his fallen estate now, hata sasa, hata kwenye hali yake ya kuanguka sasa, he still has the appearance, bado ana hali hiyo, bado ni mtawala. Hata kwenye kuanguka bado ni mtawala. Bwana natujalie sana. Wampenda Bwana Yesu Kristo. Amen, amen. Amen. Mungu alimgawia Adamu sehemu ya kumiliki. Ni baba mwenye eneo kubwa, basi mtoto wake aliyekomaa, mtoto wake ambaye anaweza akajitawala au akafanya ufalme wake ukaimarika, na baba anamwamini, basi baba humgawia mtoto wake eneo lake ili mtoto aendeleze mambo yake. Na nani aweze kukupa kitu kawa ni haki? Ni baba yake aliyekuzaa. Yeye anakupa bure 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 bure. Amina. Baba yako atakupa bure. Baba mzazi hatozaji watoto wake gharama Yoyote ya vitu alivyonavyo, kwa sababu watoto ni warithi wa baba. Kwa baba anakupatia bure bure bure. Jina la Bwana barikiwe sana. Unataka kuoa, atakupa mahali bure ukaoe. Unataka pa kujenga, atakupa eneo la ardhi bure. Jina la Bwana barikiwe sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa Adamu alipewa na baba yake, ikawa ni miliki yake halali, miliki yake halali aliyopewa na baba yake. Angeweza kukomesha upepo unaoleta shida na upepo ungemtii. Angeweza kufanya chochote anachotaka. Amen, na kila kitu kingemtii. Jina la Bwana barikiwe sana. Aliambiwa hivi katika Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Amen. Muitiishe kila kitu kiwatii. Hey, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi, vyote mtawale. Fanye mnavyoona. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Miliki ya Adamu inaenea kutoka mpaka Mungu alimpa mipaka. Na Biblia inatuambia mipaka ya miliki ya Adamu ni hii. Kufanya wana ni mamlaka sehemu ya 4 aya 77. Vema, yeye alimfanya mwanadamu Mungu, Mungu katika miliki yake, na miliki yake inaenea kutoka bahari hata bahari, kutoka pwani hata pwani. Haleluya, anaitawala. Hiyo alimpa hata sehemu ya, yaani akampa na mipaka hii yote ni ya kwako. Kwa mwanadamu anatawala bahari hata bahari, pwani hata pwani. Amina, vyote ni mali ya Adamu. Yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Pigeni Bwana makofi ya sifa. Amen. Sasa kama baba angekupa eneo la ardhi, asingekupa kwa maneno matupu. Ingelipasa kuwe na mkataba ili kuwe na ushahidi, ili mtu mwingine yote asije akakunyang'anya. Hutasema baba alinipa, watasema ehe, wapi maandishi yako wapi? Maana inabidi uwe na vithibitisho kwamba umepewa. Hii ni moja ya siri ili uone kwamba hivyo wanavyosema hakuna huduma, uone ambavyo bila huduma hutaelewa nabii anasema nini. Acha watu challenge wanavyo challenge, lakini Mungu anajua mioyo yetu. Tunasaidia bibi harusi asogee kutoka mahali kwenda mahali. Hata hivyo nikwambie, kila mtu ameitwa vile Mungu amemwita. Kwa hiyo tusiingiliane. Kila mtu anawajibika kwa Mungu. Wewe wajibika na ulipoitwa, na mimi nitawajibika na nilipoitwa. Kwa nini tunaingiliana wakati tunamtumikia mtu mmoja? Kwa Bwana wake atasimama au ataanguka. Wewe unani mhukumu mtumishi wa mwingine? Kuna watu wamejiwekea haki, yani wamejiwekea haki ya wao, wao wanaweza kusema huyu ni bibi harusi na huyu sio bibi harusi. Hiyo haki aliyonayo ni Mungu peke yake. Waache watu wamtumikie Mungu vile wanamtumikia, vile wameitwa na Mungu. Amina na amina. Kama hujapewa kuhubiri, kaa kimya. Amen. Usionee wivu waliopewa kuhubiri, kwa sababu hukuwepo wakati Mungu anawaagiza. Wao watawajibika kwa yule amewaagiza. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kila mtu kuna namna amepewa kuchukua ujumbe wa Branham na kuwafikisha watu, kuwachukua watu na kuwafikisha, kuwaonyesha nabii, na haishii hapo mpaka amfikishe kwa Yesu. Tunabidi tuwachukue watu mpaka tuwafikishe kwa Yesu. Tusiwalete tu kanisani, tusiongeze idadi ya watu, bali tuwachukue, tuhakikishe wamekutana na Yesu. Oh, haleluya! Mpaka amezaliwa mara ya pili, mpaka amejazwa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mtumishi atasema kazi nimemaliza, kazi nimemaliza Bwana, maana nimefanya ile ulinituma kwamba niwachukue nikuletee watu hao. Oh, haleluya! Nampenda. Amen. Oh, jina la Bwana na libarikiwe sana. Vile ambavyo tusingeweza kuelewa Biblia bila nabii, ndivyo hatuwezi kumwelewa nabii bila huduma. Huduma zinatuelezea nabii. Hata wewe unayesema tu kwamba hakuna kuhubiri.
Sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwa ujumbe wa saa vile ambavyo ndo tunapata kumbe kuna hatimiliki. Kumbe Mungu ilibidi akae na Adamu amwandikie hatimiliki. Kumbe alimpa faili ya maandishi, kitabu cha namna ya kumiliki dunia na vyote vilivyomo. Na lazima kuainishie, baba anapokupa lazima kuainishie vitu vilivyopo kwenye miliki hiyo. Kuna miti mingapi? Kuna kitu gani? Je, kuna pagara la kumalizia kujenga? Je, kuna ukuta umezungusha umezungusha? Lazima ainishe anapokupa hiyo kitu ina mali, ina kitu gani? Na Adamu alipewa mpaka akatajua, utatawala hiki, umepewa hiki na hiki na hiki na hiki ni chako na hiki na hiki ni chako. Kwa Mungu alimpa kabisa kwa uthibitisho. Amina. Kwa Adamu alikuwa na kitabu cha kuweza kurejea au hatimiliki. Hatimiliki haiandikwi tu kwamba hati, lazima iainishe vitu, na huwa sio karatasi moja tu, lazima mikataba ya kupeana. Ikishatolewa inapelekwa kwa sheria, sheria inapitia, inaona hakuna shida yoyote, na ndipo inakupa hati miliki. Amina. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa inakuwa sio karatasi moja, ni rundo la makaratasi na sheria mbalimbali. Amina. Na kwamba hiki kikiwa hivi kitafanyika hivi, na hiki kikiwa hivi kitafanyika hivi. Yote huwa yameainishwa katika ile faili ambayo ndani yake pia kuna hati. Jina la Bwana barikiwe sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Amen. Sikilizeni jambo fulani hapa. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Kwenye ujumbe wa pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba, aya ya 103. Adamu alipoteza urithi wake dunia. Sasa ulitoka mikononi mwake ukaenda kwa yule aliyemuuzia, Shetani. Baada ya Adamu kupewa hii dunia, na kumbe kulikuwa na hati zimeshaandikwa, kulikuwa na mikataba imefanywa kati ya Adamu na baba yake, na hati kumbe imo. Amina. Na ukiwa na hati inaonyesha wewe ni mmiliki halali, na lazima jina lako liwe kwenye hati. Lazima isome jina lako. Jina la Bwana barikiwe sana, kwamba wewe ni mmiliki halali. Na Mungu alimwandika Adamu na wazao wake. Adamu jina lake liandikwa kwenye hati na kizazi chake chote. Akiwa Mungu alielewa wana wa Adamu wako wangapi, na akawaandika majina kwenye ile hati. Tuko pamoja? Mampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Mungu nabariki katika jina la Yesu Kristo. Sikilizeni hii hapa. Adamu alipoteza urithi wake dunia. Sasa ulitoka mikononi mwake ukaenda kwa yule aliyemuuzia, Shetani. Aliuza imani yake katika Mungu, akachukua hoja ya Shetani. Kwa hiyo uzima wake wa milele, haki yake kwa ule mti wa uzima, haki yake kwa dunia hii ilikuwa ni mali yake, naye akapoteza kila kitu, kikaenda kwenye mikono ya Shetani. Aliutoa mikononi mwake akampa Shetani. Kwa waliuziana, lakini kumbe huyu jamaa alikuwa ni mjanja, jangili, jambazi, mjanja. Akampa hoja, afu Adamu akachukua hoja. Amen. Akachukua maarifa ya dunia, akachukua mambo ya ulimwengu huu, ufahamu wa dunia, alafu akampa Shetani miliki yake. Miliki ya Adamu ikauzwa mikononi mwa Ibilisi. Mungu alipojua hivyo, aliposhuka Mungu kwanza akamfanyia Adamu na Hawa upatanisho, alafu Mungu akanyakua faili lote akaenda nalo mbinguni. Kwa Shetani anamiliki dunia hii bila hatimiliki.
Oh, haleluya. Amen. Unaona, kama baba yako angekupa sehemu ya ardhi, umeona, au mali yoyote iwe miliki yako halali, ingempasa kukuandikia mkataba wa makubaliano au makabidhiano. Amina. Na ingetambulikana kisheria na ungepewa hati halali ya kumiliki hilo sehemu ya ardhi au hiyo mali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ingeandikwa jina lako kuonyesha wewe ndiye mmiliki halali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Twende mbele kidogo, 116 kwenye ujumbe huo wa pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba, 116. Sasa roho jamani, sasa ile hati miliki iliyopotezwa sasa iko mkononi mwa mwenyewe wa asili, Mwenyezi Mungu. Sasa hebu nikwambie, bila huduma unarukia tu hati miliki Adamu alikuwa nayo, ungeelewa nini? Inabidi huduma ndio kueleze kumbe kulikuwa na hati miliki Adamu alikuwa nayo. Akiwa Edeni alikuwa yuko na hati miliki ambapo kuna jina lake na majina ya watoto wake. Amina. Sasa Mungu aliposhuka akaona amsaidie Adamu. Wakati wanauziana kabla hajakabidhiwa mafaili na kila kitu, maana ile hatimiliki mbele za Mungu ilikuwa ni kitu kitakatifu sana sana sana. Amen. Kwa hiyo isingeweza kushikwa na mikono michafu ya shetani. Kwa hiyo iliponyoka ikateleza, mikono ya shetani isingegusa. Ni kitu nadhifu sana, kitu kisafi sana. Haleluya! Hati miliki ni roho wa Mungu, ni uwezo wa Mungu, ni mamlaka ya Mungu. Haleluya! Ni utukufu wa Shekina, shetani asingeugusa. Kwa hiyo ilimponyoka ile hali ya uungu, hali ya uungu iliyokuwa na Adamu ambaye angetawala dunia kwa kutumia hali ya uungu iliponyoka. Ndani yake mlikuwa na ufunuo wote, mlikuwa na maarifa yote ya Mungu ndani ya hiyo kitu. Mna, haleluya, mna akili yote, mna maarifa yote ya kuongozea dunia na viumbe vilivyomo. Ile hali ikamrudia Mungu, akaifunga na mihuri saba, ikakaa kwenye mkono wake wa kuume ikisubiri, haleluya, muda ulioamuliwa na Baba aje mkombozi wa jamaa wa karibu wa wanadamu atimize masharti ya ukombozi, alafu ndipo itarudi kwa mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu sio mpaji wa Kihindi, akikupa amekupa. Unaweza poteza, atakusaidia, mwisho lazima kurudishie. Oh, haleluya! Mampenda Bwana Yesu Kristo. Haki mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Adamu inabidi apewe haki yake, hata kama alikosea. Haleluya! Alipoteza, kauza kwa hoja, akauza kwa hali zozote zile, lakini Mungu akasema hapana, wewe ibilisi, wewe ni jangili, wewe ni jambazi, wewe ni mporaji, wewe ni mwongo, na kukomesha. Nabidi nimpe mwenye haki haki yake. Oh, haleluya! Napenda 100, nasoma 116. Pengo lopo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba, 116. Sasa leo jamani, sasa ile hati miliki iliyopotezwa sasa iko mikononi mwa mwenyewe wa asili, Mwenyezi Mungu. Hati miliki ya dunia na ya uzima wa milele. Haleluya! Hati miliki ya dunia na ya uzima wa milele. Haleluya, iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Wakati Adamu alipoipoteza, ndipo mikono michafu ya shetani haikuweza kuichukua. Kwa hiyo ilimrudia mwenyewe asili, Mungu.
Wakati Adamu alipoipoteza kwa ajili ya hekima badala ya imani, ilirudi kwenye mikono ya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ni jambo kuu jinsi gani! Oh, haleluya! Mampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Ni jambo kuu jinsi gani! Naendelea 117. Vema, kungoja inafanya nini? Inafanya nini kwenye mkono wa Mungu upande wa kuume? Hiyo hatimiliki inafanya nini? Haleluya! Katika mikono ya Mungu ikingojea madai ya ukombozi. Yeye alifanya njia ya ukombozi, alifanya njia ya kurudi, na siku moja mkombozi huyo atairudisha. Unaona mahali tunakoelekea sasa, tutamwangalia mtu huyu anayeketi kwenye kiti cha enzi vema, akingojea madai ya ukombozi, ukombozi wa hilo. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Mampenda. Sasa uone, ndipo Yohana amechukuliwa kwenye ono la ajabu, akaambiwa panda hata huku juu. Lakini kabla hajaambiwa panda hata huku juu, Yohana anasema mimi ni Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi mateso na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti ya baragumu kuu ikilia nyuma yangu, sio mbele yangu, ililia nyuma yangu, sauti kuu ya baragumu. Nikageuka nione sauti. Aligeuka ione sauti. Oh, haleluya! Haikulia mbele yake, haikulia pembeni yake, ililia nyuma. Hii ilimfanya ageuke. Oh, haleluya! Na tuna ujumbe wa kugeuka. Angalia pekee ya nabii kabla hajaja siku ile ya Bwana kuna kuogofya. Haleluya! Naye atageuza mioyo ya baba elekee baba watoto wao, na mioyo ya watoto itageuka. Itabidi tugeuzwe na sauti nyuma yetu. Tulikuwa tunaendelea na madhehebu, tunaendelea na itikadi, sauti imelia nyuma yetu, sauti kuu kama baragumu, ujumbe wa saa. Tumegeuka, tumegeuka, tuione sauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Na hiyo sauti leo ni mtu, akaona mtu mfano wa mwana wa Adamu, ujumbe wa saa, Yesu Kristo mwenyewe ndani ya Nabii Branham. Haleluya! Na Mungu akamwambia Branham, sema wewe ni sauti ya Mungu kwao. Na tunaiona sauti, tumegeuka tuione sauti. Kuona sauti, tunamwona mtu ambaye Mungu amefanya kuwa sauti, ujumbe wa saa, nabii wa kizazi. Haleluya! Sauti ya Mungu ni nabii wa kizazi. Imetugeuza, tumegeuka mioyo, tumeachana na dini za uongo, tumeachana na itikadi za uongo, tumegeuka tuione sauti. Amina. Na sauti hiyo ikamwonyesha nyakati saba za kanisa. Akatembea kwenye nyakati saba za kanisa mpaka Ufunuo 3. Ufunuo 4 anasema sauti ile niliyosikia kwanza ikanena nami tena ikisema, panda hata huku juu. Kwa baada ya nyakati saba za kanisa kuna unyakuo. Panda hata huku juu. Ile ile sauti imekuwa nasi kwenye nyakati saba za kanisa. Mimi nitakaa katikati yenu, katikati yenu.
Alipopanda akakuta ni duara zima. Kumbe duniani kuna kipande cha upinde wa mvua na mbinguni kumebaki kipande cha upinde wa mvua. Kwa hiyo tunaponyakuliwa ni sehemu ya kipande cha duara. Tutakapoenda tunajiunganisha na yeye, inarudi kwenye umilele, inarudi kwenye mzunguko kamili. Haleluya, haleluya, haleluya! Mampenda Bwana Yesu Kristo. Amina na amina. Akakuta kiti cha enzi kimezungukwa na upinde wa mvua, na rangi saba za duniani, rangi saba za mbinguni zikiungana zinatengeneza rangi ya zumaridi, rangi ya kaharabu, na rangi ya kaharabu ni rangi ya nguzo ya moto. Bwana anatujalie sana. Rangi saba ongeza rangi saba inageuka kuwa nguzo ya moto. Amina. Rangi ya kaharabu aliona na imezunguka, rangi saba zimezunguka kiti cha enzi zikiwa mithili ya zumaridi, kaharabu, rangi ya kaharabu. Bwana anatujalie sana. Amen. Ndipo Yohana akasema, nikaona kwenye kiti cha enzi mmoja ameketi, na upande wake wa kuume kitabu kilichoandikwa ndani, afu na nyuma kimetiwa muhuri saba. Wengi watu wanatafsiri kimeandikwa ndani na nyuma. Maana nabii hajasema hivyo. Amesema kiliandikwa ndani na nyuma kikatiwa mihuri saba. Jina la Bwana barikiwe sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Kumbe hiki kitabu ndicho Adamu alikuwa nacho kule Edeni. Kumbe ndicho hati miliki. Imekaa pale ikisubiri madai ya ukombozi, kwamba aje muhusika, mtu awe mwanadamu au amezaliwa na mwanamke, lakini awe na sifa hizi, asiwe na hatia. Kwanza awe jamii ya wanadamu, alafu asiwe na hatia. Amina. Na awe na uwezo wa kukomboa kwa gharama, na atangaze hadharani. Amina na amina. Kwa hiyo Yohana akaona kitabu kimefungwa, kiko upande wa kuume, kimeandikwa ndani na nje kimetiwa muhuri saba, hakuna hata wa kukitazama. Sio kuvunja tu, kutazama tu, hakuna anayethubutu kukitazama wala kuvunja muhuri zake. Mbingu zote zikatangazwa, nani nani nani, malaika wote wakuu, wakina Gabriel, wakina Mikaeli, wote, na Mungu mwenyewe akiwa hapo. Hakuna aliyethubutu, hakuna, wote, kila mtu, kwa sababu Biblia yenyewe kumbe ilikuwa na masharti. Ni nani wa kukomboa jamii ya binadamu iliyopotea duniani? Maana hati yao iko hapa. Waliopotea ni Adamu na kizazi chake. Sasa nani aje ambaye naye amezaliwa na mwanadamu na amezaliwa na mwanamke? Kama kizazi cha Adamu kilikopotea kupitia mwanamke, aje hapa avunje hizi mihuri, atazame kitabu na avunje mihuri, alafu ndipo wakomboe hao watu, Adamu na miliki yake, Adamu uzao wake na miliki yao. Nani? Nani astahilie? Mbinguni katangazwa, hakuna. Sauti kaja duniani, si Cecilia mtakatifu, si Mariamu mtakatifu, si nani mtakatifu, yeyote ambaye nimemtaja, askofu mtakatifu, hakuna aliyeonekana hata kuthubutu kuinua hata uso wake. Mungu anatujalia sana. Sauti ikashuka kuzimu chini, ikaita, nani huku mtakatifu yeyote anayeitwa mtakatifu duniani? Kumbe yuko kuzimu. Ni nani? Mbingu, sorry, kuzimu kukakaa kimya. Yohana akaona sasa hii ni nini? Tumeshapotea. Na jina la Yohana nao lilikuwa mle ndani, maana yake itakuwa limepotea. Amen. Wazao wote wa Adamu, wana wote wa Adamu waliozaliwa, waliokuja kwa njia ya Mungu, ambao walipaswa waje bila dhambi, lakini Adamu aliwatumbukiza dhambini, wote wamepotea na majina yao yako kwenye hatimiliki. Kwa hiyo Yohana akalia, akalia kwa sababu hapaonekani mtu wa kutazama kitabu wala kuvunja mihuri zake. Lakini nakwambia ndugu yangu, Bwana Yesu na asifiwe, hakulia sana, haikuchukua muda mrefu. Haleluya! Akasikia sauti katikati ya wazee, nasema usilie Yohana, usilie, yupo simba wa kabila.
Kusomeeni mwishoni hapa uone kama nabii anavyotuambia na kama wale wa maskanini siku ile nabii anahubiri walivyofanya. Sijui kama na sisi tutafanya hivyo. Ngoja niendelee usikie. Oh, Bwana natujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo kitabu hiki tangu kilipopotea siku ile Edeni, Adamu alipokipoteza kwa kuchukua nini? Hekima badala ya imani, hoja badala ya kumwamini Mungu, yeye akachukua hoja, shetani akamuuzi, shetani akampa hoja hiyo, yeye shetani akaichukua dunia, na kile kitabu cha hatimiliki kikamrudia mwenyewe. Na tangu siku hiyo mpaka karibuni kizazi hiki, kitabu hicho kilikuwa kimefungwa muda wote. Manabii wote wamekuja, ni Mungu tu anatoka kidogo, lakini kuna siri iko hapa. Wanaeleza tu kidogo kwenye kile kitabu kadogo kwa sehemu yao, lakini tunapaswa tufikie mahali ambapo sasa kitabu kiko wazi, twaweza kusoma vyote, twaweza kuona haki zetu zote, twaweza kuona, haleluya, vyote tulivyopewa na Mungu. Kwa amekuja tu kwa sehemu, kwa sehemu, lakini tunashangaa vizazi vyote manabii wote walikuwa wanatamani siku ya leo. Kwa nini walikuwa wanatamani kizazi hiki? Nabii anasema hata Yesu mwenyewe alitamani kizazi hiki. Amina. Hata manabii wote walitamani kizazi hiki. Nini kingetendeka? Ni wakati kitabu kimerudishwa kwa mwenyewe. Aha. Mungu nabariki sana. Nitakuonyesha kinavyorudi. Tangu kichukuliwe hakijawahi kurudi, nyakati zote zimepita, hizo za Agano la Kale mpaka Agano Jipya, nyakati saba zote, lakini mwishoni mwa wakati wa saba, mwishoni, amen. Mungu ameahidi hicho kitabu kitarudi kwa mwenyewe ambaye Mungu alimpatia, na akirudi na kitabu chake atamnyanyasa shetani, atanyanyasa mapepo, atanyanyasa magonjwa. Ngoja akirudi kwa wahusika. Kitabu hicho, haleluya, kitabu hicho Mungu alimpa Adamu na uzao wake. Kitabu hicho sio cha malaika. Kitabu hicho ni cha hati, ni ya wanadamu. Hata mbinguni kikikaa sio mahali pake. Ndio maana kifunga kinangojea muhusika aje akomboa, akichukua arudishie wenyewe kule chini. Mungu nawabariki sana. Oh, hebu tuisome hapa tuone. Mungu nawabariki sana. Amen. Sikukuu ya Baragumu 245. Wakati utakapokwisha, kwenye wakati wa Laodikia, kulingana na Ufunuo 10, siri ya Biblia nzima itajulikana kwa bibi harusi. Hiyo ni kweli. Kusanyiko linasema amina. Ufunuo 10, sikilizeni kwa makini sasa. Aha, bibi harusi aliyeitwa kwa neno, Kristo mwenyewe akiita bibi harusi. Huu ujumbe ni Yesu mwenyewe akimwita bibi harusi. Yesu aliahidi angerudi tena katika huduma ya mwana wa Adamu. Mnaamini? Yesu alikuja na majina matatu ya mwana. Haleluya. Mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, kiumbe cha kibinguni. Mwana wa Daudi, mfalme mtawala, na mwana wa Adamu, nabii. Jina Bwana libarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Na alivyokuja alikuwa anakazana kusema mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Yesu alikuwa nabii akija duniani. Tumemwona yeye aliandikiwa na Musa. Tumemwona aliandikiwa na Musa Kumbukumbu la Torati 18 18. Bwana Mungu ataondokesha nabii mfano kama mimi. Kwa Yesu akaja kama nabii. Amina. Lakini kuwa ibidi atimize jina la mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nguzo ya moto, Roho Mtakatifu. Amekuwepo nyakati saba za kanisa akiwa mwana wa Mungu. Tangu siku ya Pentekoste, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Haleluya. Mpaka wakati wa Laodikia, haleluya. Ni Mungu akiwa Roho katikati ya kanisa, mwana wa Mungu. Lakini mwana wa Daudi ni kwenye utawala wa miaka 1000. Amina. Sasa kabla ya Si mwingine, ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Hata kwenye ono la Patmo, Yohana alipokuwa anaonyeshwa, Biblia inasema yule malaika ali, amen. Biblia inasema ufunuo wa Yesu Kristo. Amina. Na isome usikie. Ufunuo wa nani? Sio ufunuo wa Yohana. Wameandika ufunuo wa Yohana, lakini wanasema ni ufunuo wa Yesu Kristo. Sikiliza anavyosema, na isome usikie. Usikie kinavyosema, ndipo utajua tunaamini kitu gani na tuko wakati gani. Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake, watumishi wake, sawa? Mambo ambayo hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika. Huo ufunuo wa Yesu Kristo unakuja kwa mkono wa malaika, awaonyeshe watumishi wa Mungu, amwonyeshe bibi harusi. Na Yohana alituwakilisha. Amina. Yohana akasema akaja mmoja wale malaika saba, akaja kati ya wale malaika saba mmoja akanijia, asa njoo nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba. Akanichukua hadi jangwani, akaja akasema njoo nikuonyeshe, haleluya, harusi ya mwana-kondoo. Sasa nilipomuona, haleluya, akaniambia maneno haya ni ya kweli ya Mungu. Nikasujudu chini, nikataka kusujudu chini ya miguu ya yule malaika mwenye kunionyesha. Asa usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wandugu zako manabii, msujudie Mungu. Oh, haleluya. Wajua kwenye ono Yohana alikuwa anamuona nani? Branham. Haleluya. Lakini kwenye ono yeye alikuwa anamuona kama Yesu kabisa. Anataka msujudu Yesu. Anashangaza, mimi sio Yesu. Mimi ni ndugu yako. Mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mmoja wa manabii. Msujudie Mungu. Haleluya. Wampenda. Kwa nini nafanyika hivyo? Ni kwa sababu ya ahadi ya Mungu kwamba huduma ya mwanadamu ingerudi tena. Yesu mwenyewe angerudi nyuma ya ngozi ya mwanadamu. Tunampenda Bwana Yesu Kristo. Kizazi hiki tumehubiriwa na Yesu mwenyewe nyuma ya ngozi ya kibinadamu. Unaposikiza kanda unamsikiza Yesu. Unaposoma ujumbe unasoma Yesu. Yesu ni neno kwenye ujumbe, Yesu ni sauti kwenye kanda. Hatumsikizi mwanadamu Branham, tunamsikiza Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hatujirishi mwanadamu Branham, tunajirisha neno mwana wa Mungu. Oh, haleluya. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Sikiliza ndugu yangu dada, haya mambo ni matamu sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwenye ujumbe tena wa pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba, 118. Kitabu hiki cha ukombozi ni nini? Hii hatimiliki ya kuwazika. Unasema hati ya kuwazika, maana ya siri ni nini? Inamaanisha imefuatiliwa kule nyuma kabisa mpaka mwanzo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni hatimiliki inayorejeshea kila mtu mahali, kila mtu kitu chake kirudi kama kilivyo kuwa. Na Bwana sema ni kama dawa ile inaondoa madoa ya nini, ya wino wa biki. Kama ungedondoshea hiyo nini, hiyo dawa, hiyo kemikali, itarudisha kila kemikali, kila element irudi mahali pake. Na ndivyo ilivyo damu ya Yesu Kristo. Kama itakudondokea wewe uliyetubu kinaganaga, wewe uliyetubu vizuri kabisa, hiyo dawa ya damu ya Kristo, hiyo kemikali ya damu inaingia kwako na jichovya mawa yote, dhambi itarudi moja kwa moja mpaka kwa muhusika shetani. Na shetani atahukumiwa kwa kuwa dhambi zote zitamrudia. Watoto wa Mungu watakuwa weupe kama theluji. Oh, haleluya! Haki yao itawarudia, dhambi zitaenda kwa mdhambi shetani. Kila kitu kinarudi mahali pake. Mungu natusaidie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Oh, haleluya! Kwa hiyo ni hati ya kuwazika, ya kufuatilia kuanzia huko mwanzo, haki ilikuwa ya nani? Twende mbele. Oh, Mungu nawabariki kwa wingi. Oh.
Anasema na ngoja niende mbele kidogo tu. Una 119, hebu niruke hapo. 119 twende. Ukombozi wake unamaanisha umilikaji halali wa yote yaliyopotezwa na Adamu na Hawa. Lo jamani, ndugu Branham anapiga makofi mara moja. Hilo linapaswa kumfanyia nini Mkristo aliyezaliwa mara ya pili? Umilikaji wake wa halali wa hiyo hatimiliki ya kuwazika, hatimiliki ya uzima wa milele. Inamaanisha ya kwamba wewe una kila kitu ambacho Adamu na Hawa walipoteza. Anasema hivi, vipi kuhusu jambo hilo ndugu? Kuipata hati hiyo vipi? Ndugu dada, ukaipata hiyo hati? Oh, Mungu natubariki sana. Ujumbe wa Ufunuo mlango wa 5 sehemu ya kwanza 159. Sasa mkombozi wetu wa jamaa wa karibu anakabidhiwa kitabu cha ukombozi kutoka kwa Mwenyezi wa asili, kutoka kwa mwenyewe wa asili, mwenyewe wa asili wa amen. Bwana anatubariki sana. Wakati tulipokipoteza, wakati tulipokipoteza kwenye bustani ya Edeni kupitia kwa Adamu, kilirudi kwa mwenyewe wa asili. Lakini kumekuweko na jangili nchini, mkazi haramu, na huyu naye huyo ni shetani. Alikuja huku naye ni jangili. Dunia hii si mali yake, ni ya Mungu, bali yeye ni jangili. Shetani ni jangili, mkazi haramu. Jamani, jinsi ningeweza kusema jambo hilo sasa hivi, bali afadhali nisiliseme. Ni hatimiliki ya ukombozi wetu. Hiki kitabu kilichotiwa muhuri kwa muhuri saba ndicho hatimiliki. Ala, anatuambia kumbe kile kitabu kilichotiwa muhuri nje ndio hatimiliki, na si kingine, neno la Mungu lote. Amina, neno la Mungu, Yesu Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende mbele, tutaona zaidi. Pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba, 244. Sasa yeye nani? Yesu. Sawa. Sasa yeye ana hatimiliki ya ukombozi, anayo katika mkono wake. Upatanisho umekwisha sasa, anayo mkononi mwake. Kumbukeni, ilikuwa katika mkono wa Mungu wakati wote, lakini sasa iko mkononi mwa mwanakondoo. Tuko pamoja mpaka umbali huo, tuko pamoja. Kwanza ilikuwa kwa Adamu, ndio Adamu alitumia kuvipa vitu nature, kuvipa majina, na alikuwa ndio anaendelea sasa, na angetuita wote majina tungekuja. Kabla hajafanya hivyo, Ibilisi akaja akafanya ujanja kupitia mama Hawa. Adamu akamuuzia dunia hii. Kwa shetani akaimiliki dunia kwa akili zake, lakini ile akili ya Mungu ambayo ni hatimiliki ikamrudia Mungu. Kwa hiyo leo shetani anaiendesha yeye mwenyewe, ndio maana ina vita, ina uuaji, kwa sababu ni muuaji. Lakini ile haki, amina, na uongozi wa kuongoza maumbile yote na kila kitu kikae kwa amani ilimrudia Mungu. Kwa hiyo tunaona iko kwa Mwenyezi Mungu hiyo hatimiliki, na tumeona ni kitabu cha ukombozi. Amina, imefungwa mihuri saba. Sasa hatimaye tumempata jamaa wa karibu, mkombozi aliyezaliwa na mwanamke, Yesu Kristo. Amina, ndugu yetu, mwanadamu mwenzetu, hana hatia, hana kosa, hana dhambi. Sasa nani ananihukumu nina dhambi? Ndio pekee amezaliwa na mwanamke, hana dhambi, akaja akatimiza, haleluya, madai ya masharti ya ukombozi wa jamaa wa karibu, Yesu Kristo. Amina, Simba wa kabila ya Yuda, shina la Daudi. Amina. Tukamwona mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Hana ila, hana wa, hana kunyanzi, ametimiza masharti. Amen. Akaikomboa kwa damu pale Kalvari, akasema imekwisha. Amina. Akazikwa, akafufuka, Amina. Akapaa juu kupeleka utambulisho wa ukombozi, mwili aliyokombolea wanadamu, akaupeleka mbele za Bwana, akaanza kudai kuwapatanisha kila mmoja, kuendelea kuwadai kila mmoja, akawadai kupitia nyakati saba za kanisa, akidai na kudai na kudai. Haleluya, amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Nakumbuka tangu zamani kwa mwana-kondoo akichinjwa, damu yake ilichukuliwa na kuhani mkuu, amina, ikaingizwa patakatifu patakatifu, ikanyunyiziwa kiti cha rehema. Haleluya, sanduku la agano. Angetoka nje akachora michirizi mingapi? Saba. Na leo tunaona, haleluya, Bwana Yesu alienda patakatifu patakatifu mbinguni pasipofanyika kwa mikono, haleluya, akatambulisha damu mbele za kiti cha rehema, kisha akarudi siku ya Pentekoste akaanza kuchora michirizi saba. Wa kwanza Paulo akapata ujumbe, kaja mchirizi mwingine Irenaeus akapata ujumbe, kaja tena, amekuwa akileta michirizi, haleluya, mpaka wakati wa Branham michirizi saba, ukombozi mkamilifu. Oh, haleluya, nampenda Bwana Yesu Kristo. Sasa Yesu amefanya upatanisho nyakati zote saba za kanisa. Sasa alipomaliza kufanya upatanisho, amina, haleluya, mnampenda, akaenda katikati pale kwa nini? Kwa mwenyewe wa asili, mwenye kitabu. Sasa ana haki ya kukichukua, naye Mungu akamkabidhi kitabu. Sasa waweza, amina, kukirudisha kwa wahusika. Amina. Yesu akachukua kitabu, malaika mkuu, Ufunuo 10:1, akashuka na kitabu kimefunguliwa. Anashuka nacho kwenda wapi? Chini kuna mjumbe wa saba, anaenda kumkabidhi mjumbe wa saba, arudishie wahusika. Jina la Bwana barikiwe sana. Unasema napata wapi hapo? Haya hapa, tuone kama ndivyo amefanya. Ufunuo 10:7 ni Yesu anarudisha kitabu kwa wahusika tangu kipotee Edeni. Haleluya! Mwaka 1963 tarehe 28 mwezi wa pili, Yesu, haleluya, amekuja athibitishe kwamba ujumbe wa Branham ni mimi mhusika, mimi ndio nimemletea ujumbe. Alikuwa anamthibitisha pale Mlima Sunset, alikuwa anathibitisha ujumbe kwamba yote aliyonena ni kweli tupu, kweli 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 kweli. Oh, haleluya! Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Tuko pamoja kanisa la Mungu aliye hai. Sikiliza ndugu yangu na dada yangu, jambo hili liko zuri tu hapa, nataka mkione kitu fulani. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Narudia tena, 244 pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba. Sasa yeye Yesu huyo ana hatimiliki ya ukombozi, anayo katika mkono wake. Upatanisho umekwisha sasa, anayo mkononi mwake. Kumbuka ilikuwa katika mkono wa Mungu wakati wote, lakini sasa iko mkononi mwa mwanakondoo. Sasa angalia, hatimiliki ya ukombozi wa viumbe vyote iko katika mkono wake, naye amekuja akidai airudishe pia kwa ajili ya jamii ya binadamu. Anarudishia nani? Jamii ya wanadamu. Si kudai irudi kwa malaika, alidai irudiwe, anasema alidai iwarudie wanadamu ambao walipewa hiyo, kuwafanya wana Na tujue ni yetu kabisa kihalali. Na tuimiliki kabisa kihalali. Vipi kama jambazi alipora nyumba ambayo baba yake alikuandika jina? Kumbe kuna mzee jirani, mtu mwema, alinyakua ile hati. Afu kijamaa kimefoji hati za kugushi, wala hazina ushahidi wowote, wala hazina uhalali wowote. Alafu kisha huyo mzee jirani akaja akakwambia, dogo usijali, baba yake aliniachiaga. Wewe na dogo anasema, napataje hiyo nyumba na hayo magari na hiyo kampuni hiyo ya mabilioni naingiza kila dakika mabilioni, na mimi nachimba mitaro hapa na nguo zimeisha zimechakaa, tena niko kwenye nyumba za kupanga za kubahatisha maisha. Sasa kumbe hiyo ni yangu. Kijamaa kinapiga breki hivi, taji zinapuruza, kumbe ni gari yangu. Hiyo V8 kumbe ni ya kwangu. Sasa huyu mzee anakuambia yeye kazi yake ni kukuelezea tu. Kupata hiyo ni rahisi. Ukisha sihati, nenda kwa mamlaka. Amina. Dola itamtia nguvuni, itamlazimisha aachie. Na bebe ubiri ujumbe wa kulazimisha. Shetani atalazimishwa aachie, magonjwa akuachie, shida zikuachie, kansa ikuachie, vidonda vya tumbo, sijui kansa, sijui nini, tutapitia tezi dume, vitakuachia kwa sababu wewe umejitambua wewe ni mwana wa Mungu na binti wa Mungu. Kwa hiyo kupata hiyo ni rahisi sana. Ukishapata hati, mzee anakwambia usijali. Na mzee jirani ni William Marrion Branham. Baba amemwachia. Nitakusomea hapo. Sio kwamba naisema tu, nitakusomea. Amemwachia kwamba pelekea watoto wangu, kwamba tayari jamaa wa karibu alishawakombolea. Kwa hiyo haipaswi ikae na mimi huku. Mimi ni wapanga. Mimi nikisha kukupa nimekupa. Nyinyi daini haki zenu ni zenu. Haki hii hapa. Shetani hawezi kuvuka sheria. Hata livuka hili neno. Msomeni notisi za mahakamani. Mwambie hii ni yetu, achia shetani. Wewe ni jambazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na baba hubiri ujumbe kumiliki vitu vyote. Na anayemiliki vitu vyote ni mwaminio ujumbe wa saa. Aliyezaliwa mara ya pili akajazwa na Roho wa Mungu. Haleluya, hati miliki anayo mkononi mwake. Anaweza kumtisha shetani vyovyote atakavyo. Mungu natujalie sana. Namaliza kidogo, najua muda wangu umeisha. Samahani kidogo tu, mtafurahi, naamini mtafurahi. Iko hapa imenifurahisha mimi mwenyewe. Najua mtafurahi, ndio maana Mungu ameweka hii moyoni mwangu. 301 kwenye ujumbe wa pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba, 301. Sikiliza jambo hili. Oh, na Mungu awabariki kanisa. Hey. Oh, Mungu nawabariki. Anasema, lakini jambo la kwanza ambalo liliwakilisha ule ukombozi, alikuja mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, naye akakitwaa kile kitabu. Na Biblia inasema utukufu, akakifungua kile kitabu. Haleluya, haleluya. Na akaichana ile mihuri. Amen. Na mpenda akakitwaa kile kitabu, utukufu, akakifungua kile kitabu na kuichana ile mihuri na kukituma duniani kwa malaika wake wa saba. Oh, haleluya. Sikiza, amekituma kwa malaika wangapi? Wa saba. Anakituma kwa malaika saba ili malaika saba afanye nini? Kukifunua kwa watu wake. Hiyo kukifunua kwa watu. Wewe unachotaka ni kwa nini usifurahi? Sikiliza kwenye mabano. Kwenye mabano sikiliza. Sikiliza kitu fulani hapa. Hey, man, unampenda? Hey, kwenye mabano sikiliza. Nabii ameeleza nani, mwandishi hapa ameeleza kitu fulani. Kwenye mabano kusanyiko linaendelea kufurahi. Sorry. Kusanyiko linafurahi sana. Aha. Ndio nabii akaendelea. Haya basi, lo jamani. Si kimefunuliwa kwa watu wake. Lo jamani, haya basi, lo jamani. Ni kitu gani Majina yako kwenye hiyo hati. Nitakuonyesha kama utaniombea, naomba anipe hiyo, nikashikilia moyoni, nitakuonyesha majina yako yalivyo kwenye hiyo hati. Na utaliona jina lako kesho, kumbe lipo kwenye hati. Yohana kilichomfanya afurahi ni wakati tayari mihuri imevunjwa, akachungulia hivi, akaona jina lake, akarukaruka, akasema haleluya, haleluya. Viumbe vikamsikia mbinguni na duniani na chini ya dunia, kwa sababu aliona jina lake limo, limekombolewa. Bwana Yesu nabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kama Mungu atatujalia tupate ufunuo, kujua sisi ndio wahusika, sio mwingine. Wewe unayempokea nabii wa kizazi hiki kwa jina lake, utaitwa mbarikiwa na utakuwa sehemu ya bibi harusi. Wao wenye uwezo wa kusikia neno la sahihi, hutakuwa na uwezo isipokuwa wewe ni sehemu ya hiyo. Neno linasikia neno. Yesu anasema walio wa Mungu hunisikia. Akamwambia sasa ninyi si wa Mungu ndio maana hamnisikii, kwa maana walio wa Mungu wananisikia. Huna budi kuwa wa Mungu kwanza, ndipo uwe na uwezo wa kusikia ujumbe wa saa yako. Bwana anawabariki sana. Amen. Naenda kumaliza penzi. 214. Sasa kuvunja ile mihuri na kuwafunulia siri zote, kumfunulia malaika wa saba. Naona Yesu anafunulia malaika wa saba ambaye ujumbe wake ni kufunua siri zote za Mungu. Siri za Mungu ziko kwenye hii mihuri saba. Unaona, hivyo ndivyo alivyosema hapa, siri zote ziko katika hii mihuri saba hapa. Oh, haleluya! Mnampenda? Pengo kati ya nyakati saba za kanisa, pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri 37. Sasa angalia siri ya kitabu hiki cha mihuri saba ambayo ndio hatimiliki. Mungu nawabariki sana. Angalia sasa, angalia siri ya kitabu hiki cha mihuri saba itafunuliwa wakati wa kupigwa baragumu ya ujumbe wa malaika wa kanisa la saba. Unaona, malaika wa saba anaanza kupiga baragumu na ndizo hizo hapo jumbe zilizoandikwa humo nazo tunazo kwa jinsi ya kanda na vitabu. Allah. Kwa ile siri iliyofichwa vizazi vyote na majira yote. Hata kina Danieli wakadadisi ni nini? Wakamwambia nenda zako Danieli, utalala kwa watu wako. Haya mambo yanahusu watu wa siku za mwisho. Amina na amina. Mnampenda, mnampenda. Wana manabii wengi wamedadisi, Mungu akawaficha. Hata Yohana akataka andike, asema usiandike. Haya hayahusu kama usiandike hapa, yanahusu watu fulani maalum. Leo hayo mambo tunayo kwa jinsi ya kanda na jumbe. Hayo mambo yamekuja kama neno la Mungu kutoka kwa nabii, yamekuja kama neno la Mungu, yamekuja kama tu Biblia ilivyoletwa, nayo yamenenwa yakawa sehemu ya Biblia. Unaposoma jumbe, ndizo siri ambazo zimefichwa vizazi, na hapo uko na hatimiliki bila wewe kujua. Inapaswa tu sasa iwe hai moyoni mwako na itende kazi, maana pia amekuambia jinsi ilivyo kwamba hii kitu kipata inafanya kazi hivi, inafanya kazi hivi. Huduma unayoiona ya Branham alikuwa ni udhihirisho wa hiyo siri, kwamba ukiwa nayo kinafanyika hivi, kansa zinakukimbia, alafu utatambua mambo. Na Paulo akasema tutajua kama tunavyojuliwa, tutajua sana kama tunavyojua, kama tunavyojuliwa sana. Sasa ijapo iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika, na hii message ndio iliyo kamili. Tunapaswa tuwe na ufunuo kamili wa Mungu ndani yetu, tuwe na neno lote ndani yetu, na mambo yote yanawezekana, yote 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 yote, wala hakuna hata kitu kitasimama mbele zako ambacho hutakishinda. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Usiogope chochote, usiogope magonjwa, usiogope wachawi, usiogope kuzimu, usiogope shetani. Wewe ni mshindi na zaidi ya Hapa 37 kwa chini. Nazo hizo siri zinashuka kutoka kwa Mungu kama neno la Mungu. Kwa hizi jumbe sio mahubiri. Kuna watu wanasemaga Biblia ni neno, jumbe ni mahubiri. Mwambie soma hii hapa. Ni neno la Mungu. Jumbe na kanda ni neno la Mungu. Amina. Hizo ndio siri wewe uliwekewa. Wewe ni mtu maalum sana kuliko vizazi vyote, kuliko watoto wa vizazi vyote. Mungu amekuhifadhia siri, mwishoni aje akupatie. Kile kitabu alichokuwa nacho Adamu leo kinarudishiwa watu wa mwisho. Hapa katikati hakuwarudishia, alikuwa anawapa tu, anadokeza sehemu sehemu sehemu. Wewe mwishoni anakuja na kuandikia chote. Sasa wewe kitabu cha baba yako hiki hapa, kitabu cha baba yako Adamu, vile alipaswa aishi, vile alikuwa ananena inakuwa hii hapa, na wewe unaweza kanena ikawa. Bado tuko waoga, bado tunadhani ni kama kuna watu wengine, afu ni kama kuna tukio jingine litakuja, ni kama kuna kitu kingine iko mbele. Hivi hivi navyo kunenea hapa, ipo hapa hapa. Huu ndio ujumbe wa saa. Sasa hivi, Roho wa Mungu lazima aamulishe hali za mambo zikubaliane na neno wakati huu. Ni sisi tu ndio waoga, tunaogopa kuanza, tunatetemeka, tunadhani kama sio wahusika wenyewe. Mungu natusaidie, Mungu natusamehe kutokuamini kwetu. Sisi ndio wahusika. Yote yanawezekana hata sasa hivi. Hapo ulipoketi ukikataa magonjwa yanakuacha. Hapo ulipoketi ukikataa maskini unakuacha. Hapo ulipoketi ukikataa madeni yanakuacha. Vyovyote unavyotaka uwe, ukiamua inakuwa, kwa sababu wa uwezo umepewa ndani yako. Uhai, mamlaka Mungu amekupea. Usiogope, usifadhaike. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Sikiliza, nabii alikuwa anamwombea dada mmoja ugonjwa, akamwombea akasema hivi kwenye ujumbe wa Mungu anayo njia iliyoandaliwa 288, nabii akaomba hivi: na sasa tunamleta kwako katika nuru ya msalaba wa Kalvari, ambapo Yesu akiwa amesimama pale aliyefanya upatanisho, jinsi ulivyobembea kati ya mbingu na nchi, ukiwapatanisha walio wa mbinguni na walio duniani kwa kuimwaga damu yako mwenyewe, jinsi ulivyoinuliwa kutoka duniani, ulikufia, anasema ulikufia katikati ya anga, na hapa damu ikatiririka juu ya nchi kutia doa msalaba wa kale wa Kalvari. Sasa sikiliza hii, hapo ndipo ulipoharibu milki. Aliharibu milki ya shetani. Hapo ndipo ulipoharibu milki, hapo ndipo ulipomnyang'anya shetani kila kitu alichokuwa nacho. Ulichukua tena na kuwapa watoto wa Mungu mali yao halali. Hapo ndipo ulipotupa uzima milele. Hapo ndipo ulipotupatia ahadi ya ufufuo. Ee Baba wa mbinguni, hilo lililipa gharama. Hii kumiliki malango ya adui. Sikiliza, uponyaji ni mali yako, wokovu ni mali yako, Roho Mtakatifu ni mali yako. Hey. Mwisho namaliza kwa ujumbe wa nyakati saba, maelezo ya nyakati saba za kanisa, ono la Patmo, sehemu ya pili. Anasema usiogope Yohana, msiogope enyi kundi dogo, yote niliyo mimi. Mungu anatusemesha, yote niliyo mimi, ninyi ni warithi wake. Nguvu zangu zote ni zenu, uwezo wangu ni wenu. Ninaposimama katikati yenu, sikuja kuleta hofu na kushindwa, bali upendo na ujasiri na uwezo. Nimewapa mamlaka yote, nanyi mnaweza kuitimiza. Sorry. Nimewapa mamlaka yote, nanyi mnaweza kuitumia. Ninyi neneni neno, nami nitalitimiza. Hilo ni agano langu, wala haliwezi kushindwa kamwe. Simama. Simama ndugu dada. Nabii chini ya upako alinena maneno haya, Roho wa Bwana akinena ndani yake ya kwamba tusiogope. Enyi kundi dogo, usiogope. Yote aliyo Mungu sisi tumo.
Umeona nguvu zake zote ni zetu. Naamini hivyo. Mwambie Mungu, nisamehe kutokuamini kwangu, niondolee uoga, nisamehe kabisa, kwa sababu nimezubaa sana kwamba nilikuwa mzembe kuziona ahadi za wakati wangu. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Mfalme, tukiziona ahadi zetu kwenye ujumbe zimeshuka kama neno, bado tuna wasiwasi kana kwamba kuna kitu kingine tena. E Mungu, hata umeshuka ukathibitisha ujumbe wa Branham kwa wewe kushuka mlima Sunset kuthibitisha kwamba ujumbe ni kweli, Nabii Branham ni kweli, Roho Mtakatifu ni kweli, neno la Mungu ni kweli, Biblia ni kweli. Tunasita wapi? Tunashindwa wapi? Tusamehe Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe Bwana. Tumekutenda dhambi wewe peke yako, umeturejesha hati miliki, hatujatambua Baba, bado hatujajua sisi ni akina nani. Tusamehe Mwokozi. Jalia mkutano huu watu wafunguke, watu wamwagike, wajiachilie kwa Mungu, wajue wao ni wana na binti za Mungu, wamerudishiwa hatimiliki yao, wamerudishiwa mamlaka yao, wamerudishiwa uhuru wao. Ninyi ni miungu, Mungu amesema ninyi miungu, msihofu, lakini mtakufa kama wanadamu, lakini hata hivyo ninyi ni Mungu. Bwana, na wabariki watu hawa. Mkutano huu tunabariki, tunaukabidhi mikononi mwako. Tunaomba uanze nasi Baba yetu na umalize pamoja nasi. Bariki mwenyeji wetu, bariki wenyeji wetu wote, bariki wageni wote malangoni hapa. Baba, tubariki kwa yote atakayoendelea mbele yetu. Baba, tumeona kumbe umetulisha hati miliki. Mungu tusaidie kujua haki zetu na kuzidai, kuzipigania na kuzitwaa, na ibilisi akileta shida tutamlazimisha aachie.